Neno la Mungu aliyo hai, nenda moja kwa moja kwenye neno, kitabu cha Zaburi 148. Yote Zaburi 148. Kwa msaada wa Roho wa Bwana Yesu Kristo ninaomba nisome. Haleluya. Msifuni Bwana kutoka mbinguni, msifuni katika mahali palipo juu. Msifuni enyi malaika wake wote, msifuni majeshi yake yote. Msifuni jua na mwezi, msifuni nyota zote zenye mwanga. Msifuni enyi mbingu za mbingu, nanyi maji mlioko juu ya mbingu. Na vilisifu jina la Bwana, kwa maana aliamuru vikaumbwa, amevithibitisha hata milele na milele. Ametoa amri wala haitapita. Msifuni kutoka nchi, yani katika dunia, enyi nyangumi na vilindi vyote, viumbe vilivyoumbwa na Mungu, moto na mvua ya mawe, theluji na mvuke, upepo wa dhoruba ulitendao neno lake, milima na vilima vyote, miti yenye matunda na mierezi yote, hawani na wanyama wafugwao, vitambaavyo na ndege wenye mbawa, wafalme wa dunia na watu wote, wakuu na makadhi wote wa dunia, vijana waume na wanawali, wazee na watoto, na walisifu jina la Bwana, maana jina lake peke yake limetukuka. Jina lake peke yake limetukuka. Limetukuka. Jina lake peke yake limetukuka. Adhama yake i juu ya nchi na mbingu. Naye amewainulia watu wake pembe, sifa za watauwa wake wote, wana wa Israeli, watu walio karibu naye. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa la leo mara nyingi limekuwa tu likiomba omba, limekuwa beggars, omba omba. Linaomba tu, linaomba tu, linaomba tu, lakini halijafika mahali likashukuru kwa kile ambacho Mungu amekwisha kutenda. Uhai, uzima, amani, ustawi, ama afya njema na kule kumjua huyo Kristo ama Mungu aliye hai. Tunapaswa kumshukuru, tunapaswa kumsifu. Hapa tunaona mtunga Zaburi alivyoandika akisifu, akieleza sifa katika kila sehemu kubwa ya vitu ambavyo vyote viliumbwa na huyo Mungu. Mungu anafurahia sana sifa. Hakuna binadamu duniani ambaye ukimsifia atachukia. Wengi wanapenda kusifiwa, wanapenda kupewa sifa njema, sifa ambazo zinaweza kuwainua na kuwafanya waonekane furaha kama motisha katika maisha yao. Tunaona hapa tunakumbushwa kumsifu Bwana, kumwambia asante, kumtukuza, kumuinua. Kila kilicho chetu ambacho tunadhani ni cha kwetu kinapaswa kumshukuru Mungu na kusema Mungu tunakushukuru. Nakushukuru kwa ajili ya taifa zuri la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nakushukuru kwa kuruhusu kwamba tuishi katika bara hili Afrika, Afrika hii ya Mashariki. Umeruhusu tuwe katika nchi nzuri, nchi ambayo ina uhuru wa kumwabudu Mungu kwa vile unavyoweza, mradi tu usivuruge amani wengine. Mungu aliyetuumba sisi ametupa uhuru wa kuishi katika nchi hii. Hakuna mtu pengine, wako wachache ambao wanaweza kuwa walijaza fomu wakaja kuamua kuishi katika Tanzania. Lakini kwa wale ambao ni wazawa katika nchi hii, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Uwepo wetu, hali ya hewa ambayo katika dunia sehemu zingine hakuna, ni Tanzania pekee yenye hali ya hewa nzuri ambayo inakuruhusu kuishi au kufanya shughuli zako mbalimbali za uzalishaji mali bila kubuguziwa na mabadiliko ya hali ya hewa, ambayo kwenye nchi zingine kila siku kuna mabadiliko ya hali ya hewa. Karibu kila mwezi au katika miaka kuna mabadiliko ya hali ya hewa. Kwetu inaweza kapita mara moja na ikawa kama ni mshangao, muujiza. Tuna sababu ya kumwambia Mungu asante kwa sababu ya taifa hili zuri, nchi ya Tanzania yenye amani na ustawi, katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tuna kila sababu ya kuliinua jina lako Yesu Kristo. Naomba kwa ajili ya Afrika nzima, Amerika nzima, Ulaya yote, Asia yote, Australia yote, pande zote kuu za dunia, Australia, katika jina lako Yesu Kristo, kwamba tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya uzima tulio nao, kwa ajili ya afya tulio nayo, kwa ajili ya uumbaji ambao Mungu alituumba katika upekee sana. Ingawa katika hali ya upumbavu na ujinga, baadhi ya wanadamu wamejikataa vile Mungu alivyowaumba, wajaribu kubadilisha kile alichowaumba Mungu, wajaribu kutengeneza muonekano mingine, kitu ambacho Mungu hajaruhusu. Ni kumkosoa Baba aliyetuumba, kwa sababu hakukurupuka Mungu kutuumba katika vile tunavyoonekana. Alitulia, akatuumba kwa utulivu na kwa umakini, akaweka kila kiungo mahali pake kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Yeye anastahili kutukuzwa, anastahili kuinuliwa pekee. Yeye pekee anastahili kusifiwa, kwa sababu yeye ni stadi, ni mtu ambaye ni zaidi ya maprofessional, ni mtu ambaye ana taaluma ya kipekee sana.
Aligundua kwamba jicho likae hapa, pua ikae hapa, sikio likae hapa, kope ikae hapa, nyusi ikae hapa, meno ikae hapa, kila kiungo cha mwili katika sehemu yake, na huyu atakuwa mwanaume na huyu ataitwa mwanamke. Mungu aliumba vile akijua kabisa. Tofauti na hapo ni adui. Tofauti hapo ni kupingana na kile ambacho Mungu ameweka. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu katika yote. Katika kula kwetu, kunywa, kuvaa, ameweka mipaka yake, ameweka condition zake au masharti yake kwamba tuishi katika hali hii, tuishi mipaka yetu namna hii. Ingawa leo bado kuna watu wanashindana na kile ambacho Mungu aliweka. Mipaka ambayo Mungu aliweka watu wameweza kuivunja, au miiko ambayo Mungu aliweka watu wameweza kuivunja ili kufanya katika hali nyingine tuone kutakuwaje. Hii yote ni katika kubabaika au kutafuta, kutangatanga katika maisha ya mwanadamu. Mwingine anaweza kuwa kwa nia nzuri kutafuta maarifa au kujifunza au kujiongeza, lakini sehemu kubwa ni kujichosha. Mungu alikwisha kamilisha kila kitu. Siku sita alifanya mambo yake, siku ya saba akapumzika, akastarehe. Ina maana alikamilisha, hakuna ambacho amekosea, hakuna hata kimoja ambacho Baba aliyetuumba kwa mfano na sura njema haliwahi kukosea. Hajawahi kukosea na hatokosea milele. Amekamilisha katika ukamilifu wake. Anastahili sifa, anastahili kutukuzwa. Ndiyo, anastahili kutukuzwa, anastahili kuinuliwa. Wakati unalia na joto, kuna mtu analia na baridi kwa sababu ya mazingira ya nchi yake. Wakati mle analia kwa ajili ya baridi, huyu anahangaika na huyu mwingine. Wakati unatupa chakula, kuna mtu anatafuta kipande cha mkate kwenye dalala. Una kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kile ambacho unapata. Wakati wewe unasema hiki chumba hakinitoshi, kuna mwenzako analala kwenye boksi, kuna mtu analala kwenye shimo, kuna mtu analala kwenye pango, kuna mtu analala kwenye pagale. Wakati unasema huyu baba au mama hanifai, mzazi huyu sio, kuna mtu anatafuta mzazi wake amjui mpaka anaondoka duniani. Nimekutana na watu namna hiyo, wanatafuta wazazi wao, hawajawajua, wamepoteana nao katika maisha fulani. Amezaliwa amejikuta tu, hajui baba yake yuko wapi, mama yake. Wengine kwa sababu ya walitupwa wakati wa uchanga, wakati mama alipojifungua alimtupa mtoto. Wengine kutokana na machafuko ya kivita ya hapa na pale, wengine katika pilika pilika na magumu ya dunia walitelekezwa wakajikuta maisha. Kuna kisa kimoja cha kijana mmoja ambaye wakati wa machafuko alikaa porini akiwa mtoto mchanga, akadondokea katika pori la wanyama, sokwe au nyani, jamii hiyo wakaona huyu mtoto yuko huko porini, hakuna mtu wa kumsaidia. Akachukua, akaamua kumlea. Amemlea yule mtoto maisha yake ya kudanda miti kama nyani. Vita imekwisha, watu wanashangaa, naona huyu mbona tofauti na nyani wengine, mbona anaonekana ni binadamu. Wakaamua kumsogelea na baadaye wakagundua ni kweli, wakatafuta kila aina ya mtego, wakamkamata, wanamrudisha waje kumfundisha kuishi maisha ya duniani. Hawezi, anadanda danda kama nyani na kula kama nyani, lakini ni mtoto wa binadamu ambaye wazazi wake wakati wa vita walimtelekeza porini. Wajaribu kumrudisha kila aina mbinu. Sasa sijui kama alishafanikiwa, lakini mimi mpaka mara mwisho namuona tu kwamba bado anadanda kama nyani, analala kama nyani, anatembea kama nyani, anakula kama nyani, lakini binadamu ni binadamu. Mazingira yaliyokutana nayo yalimfanya ajiamini kwamba naye ni nyani, kwa sababu mama aliyemlea ni nyani na baba aliyemlea ni nyani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini tutoke kwenye kisa cha huyo. Leo hii watu wanakataa vile Mungu alivyowaumba. Wanawake hawataki kuwa wanawake, wanaume hawataki kuwa wanaume, wanataka kuwa vitu vingine. Wengine pia hawataki kuishi na wanadamu wenzao, wanataka kuishi na viumbe vingine. Wako wanaishi na wanyama, wako wanaishi na vitu vya ajabu kwa kule ndani. Yote kwa sababu ya kushindana na Mungu. Wako wanakataa aina ya vyakula, wanatangua chakula vyakula kwa sababu wanataka kuishi maisha hayo wanayodhani yao ni sahihi. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu hapa anasema, enyi nyangumi na vilindi vyote, milima na vyote, miti na matunda, mirezi yote, hayawani na wanyama wafugwao, wamsifu Bwana. Vyote. Alafu amesema pia hata wafalme wa dunia, maana yake watawala wa hii dunia, wana kila sababu ya kumsifu Mungu. Hakuna nafasi ulionayo kiongozi yote katika hii dunia ulipewa kwa nguvu zako wala kwa juhudi zako. Hata kama kuna wachawi waliotumika hapa na kucheza ngoma na mizimu, isikudanganye. Mungu aliruhusu tu. Tawala zote, viongozi wote wa makundi yote ya kijamii katika dunia, nafasi hizo Mungu aliwawekea yeye mwenyewe kabla ya kuumbwa. Walijua kwamba huyu atakuja kuwa kiongozi katika nchi fulani, katika taifa fulani. Hakuna siku Mungu alijua kwamba tuseme labda ni mtu anaitwa alikuwa anaitwa nani yule? Alikuwa anaitwa Yusufu, kwamba alijua atakuja kutawala nchi ya Misri wakati ni Mwisraeli, Myahudi. Mungu aliruhusu.
Lakini haikuwa rahisi, alipita kwenye mapito magumu mpaka akaja kuwa kiongozi katika nchi ya Misri. Yusufu ndio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anaweza kuweka Daudi hakutegemea kuna siku atakutoka kwenye kuchunga kondoo wa baba yake wachache kule atakuja kuwa mfalme. Mungu aliruhusu, alimwandaa porini huko. Hakuna hata chuo alichojifunza kule kuhusu kuja kuwa kiongozi. Yeye alikuwa pambana na madubu na simba kuokoa kondoo wachache wa baba yake kule. Lakini baadaye akaja kuwa ndio mfalme, mtumishi wa Mungu mahiri aliyepata kuwepo katika ulimwengu tunaowahi kuishi. Ndiyo. Kwa hiyo kila nafasi ambayo uko nayo kwenye maisha yako, shukuru Mungu. Mwambie Mungu asante. Asante kwa hii nafasi ulionipa. Kwa sababu yako wewe ni ya kipekee. Lakini maana yake ni kwamba utakiwa umwakilishe Mungu. Nafasi ambayo Mungu angefanya, wewe amekutumia ufanye. Kuanzia kadha yoyote, kundi lolote la kijamii. Heshimu nafasi yako, heshimu na mipaka yako, simama katika nafasi yako. Kwa sababu kuna siku itafika, utatoa hesabu na kumwambia Mungu, nilikupa huu mraba, ulifanyia kazi? Mungu atakuuliza, ulifanya vile ulivyotaka au ulifanya tofauti? Wafalme wa dunia na watu wote wakuu, wafalme wa dunia na watu wote wakuu na makadhi wote wa dunia, mahakimu, makadhi, wanachotoa hukumu katika vyombo vyote wanavyopewa katika majukumu yao. Je, wanafanya katika misingi ya haki kile walichosomea, au kuna rushwa, kuna hila, kuna baradhuli, kuna uovu? Askofu, mchungaji, mtume, nabii, mwalimu, mtumishi wa Mungu yote, unasimama katika nafasi yako katika ile stahiki ambayo Mungu amekuita ufanye. Lazima utakuja kutoa hesabu wakati utakapofika. Wakati mwingine hukumu inaanzia hapa hapa, wala haifiki, haiendi mbali. Vijana waume na wanawali, wazee na watoto, na walisifu jina la Bwana, maana jina lake peke yake, maana jina lake peke yake limetukuka. Jina lake peke yake limetukuka. Adhama yake juu ya nchi na mbingu. Naye amewainulia watu wake mpembe, sifa za watu wake wote, wale watu walio karibu naye. Haleluya. Tunapaswa kumsifu Mungu kabisa. Kila sababu ya kumsifu Mungu. Unapaswa kuchukua muda wako wa kutosha. Inawezekana from the morning, asubuhi umeamka alfajiri, unamwambia Kristo, ninakushukuru kwa sababu umenipa usingizi, nimelala salama na kuamka salama. Kuna mtu anatafuta dozi za kupata usingizi na zimegoma. Wewe umelala, umejitupa tu kitandani dakika 5 umelala, ukaanza na kuota ndoto za ajabu nzuri za kukufurahisha labda. Lakini kuna mtu, huu ni mwezi si wangapi, anatafuta usingizi umegoma. Kula madawa, piga na tumia kila hali, apate usingizi umegoma. Hiyo acha kusikia tu kwa mwingine. Wewe umelala ukaamka, shukuru. Lakini umelala umeamka umekuta amani, umelala umeamka umekuta mwenzako yuko hai, umeamka umekuta mwenzako yuko salama. Shukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unasema hii mitoto, mwenzako anatafuta mtoto. Wewe unasema hii mitoto. Hakuna mitoto. Inasumbua. Kuna mwenzako ana midoli mle ndani na ana elimu, ana pesa na maarufu, hana mtoto hata mmoja. Na afya yake ni nzima. Lakini anasema tukiangalia vipimo vya mama na baba vyote vinaonyesha kwamba mnaweza kubeba mtoto. Mbona hamna mtoto? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatakiwa kushukuriwa kwa kile alichokujalia, kile alichokupa. Unapomshukuru na kumsifia na kuieleza dunia kwamba kuna kitu Mungu amefanya kwako, maana yake anaongeza kitu kingine zaidi. Zaburi ya 148 ambayo inatubebea somo la leo inatueleza vizuri. Zaburi ya 148 inatukumbusha kumsifu Bwana. Anasema haleluya, msifuni Mungu, msifuni Bwana kutoka mbinguni kule juu. Namsifu Mungu. Sasa sikiliza, hata waliokuwa kule mbinguni nao wanamsifu Mungu. Angels, malaika, maserafi, wanamsifu Mungu. Wakuu ambao waliopata nafasi ya kuingia mbinguni, watakatifu ambao walioingia mbinguni, wanamsifu Mungu. Wako mbinguni lakini wanamsifu Mungu. Wanamsifu. Sisi tulioko duniani kila siku tunaomba hiki, naomba hiki, naomba hiki. Malalamiko mengi, manunguniko mengi. Lakini tumewahi kumwambia Mungu asante kwa yale aliyotufanyia. Msifuni katika mahali palipo juu, msifuni yenye malaika wake wote, msifuni majeshi yake yote, msifuni jua na mwezi, msifuni nyota zote zenye mwanga, msifuni yenye mbingu na mbingu za mbingu, nanyi maji mlioko juu ya mbingu, mvua naye na msifu Mungu. Naam, na vilisifu jina la Bwana, kwa maana aliamuru vikaumbwa, amevithibitisha hata milele na milele, ametoa amri wala haitapita. Huyo ni Mungu. Tuna kila sababu ya kumwambia asante kabisa. Nazungumza na wewe katika roho na kweli. Sisi tunapata nafasi hata kuzungumza neno la Mungu leo hapa, nafasi ya kujadili na kuomba, nafasi ya kutafuta uso wa Mungu. Wengine hawana hiyo nafasi. Hakuna. Ni michaka mchaka, ni mbio mbio, ni vujo vurugu vurugu, ni kiki mikiki huko na kule.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunapaswa kumsifu Bwana. Zaburi ya 148 inatuambia tumsifu yeye. Anatukumbusha. Ibada ya leo tutamsifu Bwana tangu mwanzo mpaka mwisho kwa ajili alivyotuumba. Ndiyo, amekupa kucha nzuri, amekupa kope nzuri, nyusi nzuri, nywele nzuri. Ndiyo, amekupa miguu, mikono, umekamilishwa na Bwana. Shukuru Mungu. Una mahali pa kulala, una mahali pa kula, unakula. Umekula mchana Mwenzako mchana hajala, imepita dash. Na sio kwamba na udhaifu wote, yuko kamili. Imegoma. Anarudi nyumbani anakutana na nyumba amepanga, anasubiri kodi inamsubiri, pango. Hajakaa sana mtoto anamwambia kuna ada ya shule. Hajakaa sana nasikia mama mkwe anaumwa. Shangazi naye kule ana shida gani? Wote wanakuangalia wewe. Umeitwa matatizo, shida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unatakiwa kumwambia Mungu asante. Mimi wakati mwingine kusema kitu kama okay Mungu, hao wameruhusu kuja kuniomba mimi msaada, basi utasababisha wapate. Niweze kuwatunza. Ni wewe ndio unayetunza. Huwezi kuniongezea familia kubwa mimi afu ibaki na nungunika tu na mimi. Nipe maarifa ya jinsi ya kuwasaidia. Na wakiona nawasaidia waone wewe ndio unawasaidia, sio mimi. Mimi sio wa kwao. Ndio, wewe ndio kila kitu. Bwana Yesu, nimesoma Biblia mwanzo mwisho, sijawahi kuona kwamba huyu Yusufu atamsaidia Yakobo au Yakobo atamsaidia Yusufu, sijui. Kama nasema kwa haraka zangu, lakini sijui. Kila mtu alipewa portion yake, nafasi yake. Ndio, Yusufu baada ya kuuzwa utumwani alienda kuandalia kwenda kule nani Misri ili kuja kuwasaidia hao wazazi wake na ndugu zake ambao walimuona kwamba hafai. Walikuwa wanamuonea fitina, wivu na husda na kijicho. Wasijue ni mpango wa Mungu kupeleka yote aliyopitia. Inawezekana na wewe ni Yusufu leo, inawezekana ukawa ni Daudi, inawezekana ukawa ni Esther, unaweza ukawa nani katika maisha yako. Mungu amekuweka pale kwa nafasi fulani. Fanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sio kwa ajili ya mashindano na wanadamu, si kwa ajili ya kumwakilisha ibilisi au shetani. Haleluya. Msifuni Bwana kutoka mbinguni. Amevithibitisha hata milele na milele, ametoa amri wala haitapita. Msifuni Bwana kutoka nchi. Sisi tunapaswa tumsifu, enyi nyangumi na vilindi vyote, mpaka na wanyama waliofugwa na wasiofugwa, wanyama wa porini, wanyama wa baharini, ndege wa angani, mimea. Hiyo unaona majani yanavyotikisika hivyo, ungeweza kusikia lugha yake yanasema Mungu hakuna kama wewe. Hayo majani yanavyotikisika kwenye miti. Hakuna kama wewe. Hilo jua unaona ule mwanga unasema Mungu wewe ni mtukufu, wewe ni mkubwa kuliko. Yaani sisi jua na ubabe wake unaona pale unasema bila wewe mimi nisingekuwepo jua. Ndio. Yaani Mungu anaweza kusema leo sitaki kuliona jua, linatoweka kweli. Leo sitaki kuona mbala mwezi, anatoesha. Sababu ni vya kwake kaviweka mwenyewe kwa mpangilio. Kila unachokiona kaweka Mungu kwa mpangilio. Yeye ameweka naye anaweza kuviondoa. Na bado pasilete madhara yote, kwa sababu yeye ndio ana control kila kitu, anatawala kila kitu. Anaendesha vyote, viko chini ya himaya yake. Bwana Yesu asifiwe.
Kama Bwana Mungu inakutukuza, inakusifu, inanena wema wako, uweza wako, kazi zako. Upepo nao unavuma, unaenda kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, unatangaza uzuri wako Bwana. Ni nani kama we Mungu wa miungu? Viko viumbe vya kila aina vinavyotambaa, vinavyotembea, vinavyoruka, vinavyotoka baharini kwenye maji. Bwana wa ajabu, hakuna kama wewe. Kazi zako zote za ajabu, matendo yako yote ya ajabu, njia zako zote za ajabu, na mawazo yako yako juu si kama mawazo yetu. Njia zako ziko juu si kama njia zetu. Pokea heshima Bwana wetu, pokea heshima Mungu wa miungu, pokea sifa. Heshima na adhama zina wewe Bwana, heshima na utukufu zina wewe Bwana. Tunakubariki, tunakutukuza kwenye kiti chako cha enzi Bwana, ndipo tunapoleta sifa na kujaza shukrani zetu Bwana patakatifu pako, zikawe uvumba, zikawe manukato. Tunashukuru kwa ajili ya uzuri wako, tunashukuru kwa ajili ya zawadi ya pumzi, tunashukuru kwa ajili ya uzima uliotupa, tunashukuru kwa ajili ya afya uliotupa, tunashukuru kwa ajili ya macho naona, tunashukuru Bwana wa mabwana, tunashukuru kwa ajili ya vinywa, ndimi, Bwana, na sauti zinazotoka. Hizi zote sifa ni zako, hizi zote heshima ni yako, hizi zote tunarudisha kwako. Tunashukuru Bwana kwa ajili ya matumbo ambayo Mungu yanapokea chakula, Bwana mabwana, na kutenda kazi ya kuweza kupeleka tena chooni na vingine kufanya kazi mwilini. Tunashukuru miguu yetu iko na uzima na uwezo wa kuinuka na kutembea huku na huku. Bwana mabwana, pokea heshima, pokea sifa, Pokea shukrani. E Bwana mabwana, umetukirimia neema, e Mungu wa miungu, kwa kazi ya msalaba. Hatukukujua, ulitujua Bwana. Hatukukuchagua, ulituchagua wewe. Hatukukutafuta, ulitutafuta wewe kupitia msalaba wa pekee. Yesu Kristo, pokea sifa katika jina la Yesu. Ulilipa gharama, hatuna tulichofanya zaidi kukupa tu adhabu kwa dhambi na maovu yetu. E Bwana mabwana, pokea heshima, pokea heshima, pokea heshima, pokea sifa. E Bwana mabwana, hatukufanya chochote, lakini ni wewe Bwana ndiye uliyefanya. Ni wewe Bwana ndiye uliyeacha enzi, ndiye uliyeacha mamlaka, ndiye uliyeacha utukufu wako, uliacha mamlaka yote mbinguni ukashuka kwa ajili yetu. Ulikuja kututafuta, ulitafuta Bwana kwa ajili yetu, tusiangamie milele, tusipotee. Ulizinunua kwa thamani nafsi zetu, kwa damu, sio kwa fedha, sio kwa dhahabu, kwa damu ya thamani, kwa damu isiyo na ila, kwa damu isiyo na waa, kwa damu takatifu. Uhai wako mwenyewe Mungu uliutoa kwa dhabihu kwa ajili ya nafsi zetu, ili tuwe wa thamani tena, ili tuwe hai tena, ili tuweze kuishi, ili tuweze Bwana. Na sasa tunatangaza fadhili zako na uaminifu wako, e Bwana wa mabwana, e Mungu wa miungu, e mfalme wa wafalme, pokea sifa, pokea heshima katikati ya miungu. Tunakuhimidi, tunakutukuza, tunakubariki, tunakusifu katikati ya mabwana. Wewe ni Bwana wa mabwana. Katikati ya miungu, wewe ni Mungu wa miungu. Katikati ya wafalme, wewe ni mfalme wa wafalme. Katikati ya wenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye nguvu zote. Hakuna kama wewe na hata kuwapo mwingine. Pokea sifa Bwana, tunarudisha kwako. Unastahili peke yako, unastahili peke yako, unastahili wewe Bwana Mungu wa miungu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, ukuacha nafsi zetu zipotee, ukuacha Bwana, ulifanya uhai wetu uwe na thamani tena katika jina la Yesu. Mbele zako tena ulitufanya tena tuwe na uthamani wa kusimama tena, ulitufanya tena tuweze kukaribia mbele za uso wako sisi tuliokuwa mbali. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, katika damu Yesu, rehema zako ni nyingi, huruma zako ni nyingi, uaminifu wako ni kizazi hata kizazi, fadhili zako ni za milele. Hakuna kama wewe, hakuna kulinganishwa. Umejaa upendo, umejaa neema, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Ndio maana tunakutukuza, ndio maana tunakuazimisha, maana tunaishi kwa neema yako katika jina la Yesu. Maovu yetu ni mengi, makosa yetu ni mengi, lakini wewe umeendelea kutusamehe, umeendelea kutuhurumia, umeendelea kuturehemu, umeendelea Bwana, katika jina la Yesu. Tunakushangaa Bwana kwa jinsi ambavyo upendo wako ni mkuu mno katika jina la Yesu. Unatulisha siku zote, unatulinda siku zote, unatupa amani, unatupa nguvu ya kuinuka tena na kuendelea mbele katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Tunakushukuru, tunakutukuza katika jina la Yesu. Mbingu zako na malaika na wazee 24 na maserafi na makerubi naye Bwana na wenye uhai wanne wote wanakutukuza, nasi tukiwa duniani tunaungana nao kusema unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili wewe peke yako Bwana. Unalisha e Bwana yatima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu unawapa faraja wajane e Bwana wa mabwana, unawafuta machozi wanaolia katika jina la Yesu, unawapa joto tena ambao wako kwenye baridi katika jina la Yesu, unawainua walioanguka na kuwategemeza tena toka kwenye mkono wako wa kuume. Kuna uweza wa ajabu, kuna nguvu za ajabu. Wewe unainyosha mkono wako e Bwana wa mabwana na kutenda mambo makuu ya ajabu, ya ajabu, ya kushangaza. Pokea sifa, pokea heshima, maana mkono wako wa kuume ni mkono wenye nguvu, ni mkono wenye uweza, ni mkono ulionyoshwa, ni mkono uliohodari, ni mkono unaotenda maajabu, unatenda miujiza, unatenda mambo ya ajabu mno katika jina la Yesu. Pokea sifa, utukufu wako. Hakuna anayestahili kugusa, hakuna anayestahili Bwana, hakuna anayestahili Mungu wa miungu. Unatenda mengi sana Bwana, unatenda mengi sana kwenye maisha yetu, unatenda mengi ambayo hatuwezi kuelezea, hatuwezi kunena. E Bwana mabwana, mambo yote unayotenda ni mengi mno Bwana, hatuwezi na hatujui jinsi ya kukusifu sawa sawa, hatujui jinsi gani tukushukuru wewe Mungu wa miungu, wewe Mungu wa pekee, wewe Mungu wa Baba wa milele yote.
Hatujui bado jinsi ya kusifu kipawa chako na neema yako ambayo Mungu natenda kila siku kwenye maisha yetu. Ni makubwa mno, ni ajabu mno. Hata leo bado Bwana umetenda. Pokea heshima Bwana, pokea heshima Mungu wa miungu, pokea heshima na shukrani. Tunakutukuza kwa moyo wote, tunakutukuza mbele zako. Hatukustahili Bwana hata kusimama hapa, hatukustahili Bwana hata kulibeba agano lako, hata kulitangaza jina lako. Hatufai katika yote. Bwana mabwana, pokea sifa. Wewe unaitustahilisha, wewe unaitutia nguvu, wewe unatupa tena neema, wewe unaitupa tena nafasi, nasi tunakubariki, nasi tunakutukuza, nasi tunarejesha heshima. Pokea Mungu wa miungu, utukufu ni wako, sifa ni zako, shukrani zako, hakuna mwingine Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Adui zetu walitamani tungekuwa tumeshapotea, tungekuwa tumeshasauliwa, lakini Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wewe Mungu pekee, kwa jina la Yesu umekuwa ngome yetu, ngome watoto wetu, familia hii, katika jina la Yesu, na juu ya watu wetu umetufanya tuendelee kuishi hata leo hii kwa jina la Yesu. Adui na watesi wetu hawakutamani hata tuwe na chakula, katika jina la Yesu. Hawakutamani watu wane hata tukiwa na furaha, hawakutamani Bwana, katika jina la Yesu. Walitamani tuwe katika aibu, katika fedhea, katika mashaka. Bwana wa mabwana, tuwe tumeshapotea, tuwe tumeshaangamia, lakini wewe Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, unastahili sifa hizi katika jina la Yesu. Tunakushukuru sana, tunakutukuza Bwana. Tuko hivi kwa neema yako, tuko hivi kwa sababu ya upendo wako, tuko hivi kwa sababu wewe. Na nilijaribu kwenda kufuatilia kwa sababu pia kwani akana niambia kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa, na pia tutatakiwa passport hapa, tutakiwa kusafiri pia hata nje. Wewe sasa hutaki kufuatilia NIDA yako, na mimi NIDA yangu sikutaka na ile jina la zamani, jina la urithi na bibi yangu. Na mara nyingi nilikuwa nikilitumia hilo jina nikienda popote. Yaani pale linapotokea tu hilo jina, yani naona kabisa vitu vyote vinakwama hapo papa hapo. Yaani utazungushwa tu, yani utazungushwa tu, vitu havisogei. Vitu havisogei. Nilipoingia kwenye ulimwengu wa roho kulikuwa na vitu vingi sana. Nikasema whatever, lazima nipate NIDA ya jina lilobatizwa. Amen. Nilianza kuprocess ilikuwa 2023. Nilipofika karibu na hatua ya mwisho, wakaniambia bwana, unasumbua, hii kitu yako hii ni ngumu. Kwa sababu kwanza kitambulisho chenyewe kilikuwa kimeshapotea. Chakula pia kilikuwa kimeshapotea. Kwa hiyo nilikuwa sina kitambulisho chochote. Nilipojaribu kwenda kuvifuatilia chakula kikanisumbua, nikaamua kuacha. Niliporudi cha NIDA ndo kabisa. Kwa hiyo nilikuwa sitaki hata kutumia. Hata simu zangu na vitu vingine vyote nilikuwa ndo nilikuwa namwambia nisajilie. Kwa hiyo nilikuwa natumia jina la kuhani kwenye vitu nani zangu zote. Hata kama ukitaka kurusha hela ujue utaona jina la Alista. Amen. Lakini sasa hivi tulivyokuwa tumeingia kwenye maombi ya kujitenga kabisa haya, ndio maana niliyafurahia siku ile. Sijui mimi nawaambia kwamba mimi nikiingia kitu shetani mwenyewe najua kabisa hii jamaa. Yaani waga siachii. Nikiingia tu hivi najua kabisa kwamba haya maombi yana nini. Haleluya. Nakumbuka kabisa siku ya kwanza niliwaambia ni hapa haya maombi haya tukienda vizuri mtaona makubwa. Amina. Sijui kwa wale ambao waliacha. Lakini Roho Mtakatifu akanieleza kitu kikubwa pia. Akaniambia sasa kitu cha kwanza, anza kwa habari ya nyumbani kwenu, familia yako. Ina maana kanisa linaanzia nyumbani kwangu mwenye binafsi. Na Mungu amenionyesha vitu vingi sana pia, na watu wengine wamenipigia simu wakinishuhudia vitu vingi ambavyo wanaonyesha kuhusiana pale nyumbani. Amen. Tena hata Chelo leo kanipigia simu nikiwa sasa huku ninachukua NIDA. Anaambia ameona pia unyakuo, lakini watu wanakusanyikia pale nyumbani, wanakimbia pale nyumbani, yeye akapiga magoti. Pale pale akaanza kuelekea huko, anamwambia Mungu usiniache. Anaenda mpaka Waislamu akawa anakusanyika, akasema yani mimi naamini kabisa kweli unyakuo uko mbali. Akasema na gombo, lakini wanawake wengi wakawa wamejifunika vile ambavyo watu wanaabudu, watu wanaimba, watu wanasema Yesu. Amen. Kwa hiyo sasa kuanzia Jumapili sauti ikaniambia kachukua NIDA yako sasa. Ubinadamu nikasema basi inabidi, kwa sababu kule waliniambia nianze tena upya, nikachukue sijui nini na nini. Nikasema ngoja tu niende. Nikataka kwanza niende nikaanze, sauti ikaniambia nenda kule kule pale pale ulipoishia.
Rudi tena waambie nimekuja kuchukua. Lakini kibinadamu nikasema wale kwa sababu waliniambia mimi singasumbuka, nikaenda serikali ya mtaa jana. Jumatatu nitaka niende. Nilivyoenda kazini kule nikabanwa. Jana nikaenda, nilienda mchana. Wakaniambia, nikawaambia mimi nimpeleke tu hivi hivi. Oh, wewe usije kasumbuka tena, nakwambia sasa hivi watakusumbua sana. Tena unataka kubadilisha, nakwambia yaani walinitisha. Utatakiwa kwenda kwenye tangazo la gazeti la nini? Sijui tena nawe ni mfanyakazi. Tena sijui nawe hivi umesoma. Nikamwambia hizi fomu hapa mimi naweza kuzijaza. Ah, hutakiwi hivi. Nenda mpaka nyumbani ukajaze, sijui ndio uje kesho. Leo nikaenda. Nikajisikia kabisa nasukuma kwamba nenda. Nikapita pale serikali ya mtaa nikaona mara moja tu wamenisainia, nikaondoka. Nikaenda kule. Nilipofika kule wakaniambia nenda room number fulani. Nilipofika nikawaambia nataka change name, nataka kuchukua NIDA. Akaniambia nenda namba 8. Kufika kule nikamwona yule mkubwa akaniambia waambie hawa hapa kushughulikia. Huyu nilomwambia akaniambia ili jina lako hapa kwa nini kwanza unataka kubadilisha? Naona vyeti vyako vyote viko hapa. Naona sijui na nini zako ziko hapa. Uone kwamba ukibadilisha utapoteza haki yako. Nikamwambia mimi ndo naitaka. Kama ni mambo ya haki zangu mimi kazi kwanza ni ya kwangu, ofisi ni ya kwangu. Haki zaidi ya mbinguni mimi ya dunia. Kimoyo nikamwambia haki zaidi ya nikose ya mbinguni. Nikamwambia wewe. Mimi kwa kweli hapa nanawa mikono, mimi sijui nini, labda ungoja usubiri huyu bosi wangu. Nikamwambia mimi nakushauri lakini kulingana na mlolongo na hapa ninavyoyaona. Yaani wewe bora tu kubali uchukue ile ya kwanza. Basi huyu bosi wake pale pale akawa ameingia, akamwambia hebu mshughulikie huyu. Taja namba yake akataja. Akamwambia, "He, mbona jina lako jipya hili hapa? Kwani umeshachukua kitambulisho chako?" Nikamwambia sijachukua. Kitambulisho chako tayari. Akaniandika tata, nenda kule kachukua kitambulisho. Kumbe kitambulisho Yesu kashaandaa. Niseme nini, jikuta machozi yanatoka. Mimi na jina jipya. Yaani huyu kumbe ajui, yaani kumbe kitambulisho yaani Yesu kashamaliza. Nililia machozi nikasema hivi. Anne Alista. This is Anne Alista, the new one. Not Bibiana. Not Bibiana Mtua. Here is Anne Alista. Hallelujah. Yaani nililia machozi nikasema hivi kweli? Hivi kweli, kwa sababu ule ni mlolongo mwingine itakiwa pale, si ndio? Nilijua kwamba naanza tena upya leo. Yaani huwezi amini, kitambulisho kilikuwa tayari. Nikaambiwa naingia tu pale, naambiwa kaa pale subiria kitambulisho chako. Wakakisachi sachi hapo akakitafuta kuna ile room. Nikaenda hapo nilipoambiwa kasubirie. Nikanyanyuka nikamwambia, nilikuwa nawasikia mnasoma majina, alafu huyu anayeleta kitambulisho akasema, hebu msome huyu. Na angalia, ndo mimi wewe. Yaani ni kitu cha nusu saa jamani. Ni nusu saa nimepata kitambulisho. Hivi huyu Yesu, nilipita barabarani niko nainua, nasema sitaki kupanda bodaboda, sitaki kupanda chochote. Natembea tu nainua mbele za Mungu nikamwambia, we Yesu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu. We Yesu, yani machozi yamenitoka, nikasema yani kwa kweli nimejisikia kitu cha ajabu leo. Nikasema okay, kumbe mbingu tayari zimeshafunguka kwa ajili yangu viwango vya ajabu sana. Kumbe mbingu zinaniheshimu, kumbe kuzimu ishaharibika, haifai tena. Kumbe haiwezi tena kitu. Kama vile nani Yesu alivyomwambia, niliona shetani akianguka kama umeme kutoka mbinguni, kumbe ashaanguka siku nyingi. Basi mimi ni mtu mwingine. Kwa hiyo niseme hivi,
Umevaa shati langu. Endelea, endelea.
mume wangu jamani, Kwa hiyo ni mwili mmoja hapa kama unavyoona. Na kwa sababu pia Mungu nilikuwa naambiwa kwamba unasubiria wewe kitambulisho tu. Kuna vitu vikubwa sana vilikuwa vinacheleweshwa, au nilikuwa nimechelewesha, au shetani alikuwa anajaribu kuchelewesha kwa sababu ya hichi. Kwa hiyo niliwaambia watu wengine mwezi wa 6 huu mtaona mambo makubwa. Kwa hiyo kaa wewe ya kuona mambo makubwa. Haleluya. Mungu anaenda kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo tegemea kuona vitu vikubwa sana sana sana. Kama hii shetani kaachia, nakwambia kama shetani kaachia hii, nakwambia kwamba ilikuwa ni vita. Kama shetani kaachia hii na nimeipata kwa wepesi, tegemea vitu vikubwa. Mungu akubariki sana. Lakini pia kitu kingine nilimshangaa pia Mungu hata Chelo akaniambiaje, naomba uniombee. Sasa hivi sitaki tena kukaa hapa na kufanya hivi. Ndani yangu najisikia kurudi madhabahuni na kukaa madhabahuni.
Kama nitafanya shughuli ambayo ni nyepesi sana, ambayo sio tena kunichukulia muda kama hii, lakini nitakuwa ni mtu wa madhabahu. Kwa hiyo nikajua pia Mungu amefanya kitu. Amen. Haya, niwakaribishe mwingine ambaye anajisikia kumtukuza Kristo na Mungu akubariki. Mimi namshukuru Mungu kwa hiyo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hakika ni jambo la kumshukuru Mungu. Nimekuwa na misukosuko wiki iliyopita kama nilivyoeleza waumini wenzangu kwamba kwanza nilifungiwa ofisi na halmashauri ya Kibaha kwa sababu ambazo kwa wengine wetu ambao tunafanya kazi kama hizi huwa sio jambo la kufuatwa kwa wakati ule. Kwamba nilikuwa ni wiki mbili tu. Kwa hiyo hata yani ile kufuatiliwa ilikuwa bado sana. Maana unaweza ukakata miezi 6 au mwaka hata miaka 2 kwa wengine. Lakini mimi walichonifanyia na kuja na kuchukua hata na dawa zangu, kwa kweli walinivunja moyo sana. Kila nilipojitahidi kujitetea nikaonekana hapana, ni muongo. Kila mahali nakosemea naonekana mimi muongo. Ila mpaka sasa hivi nikiwa nafuatilia Mungu ameninua. Kizuri zaidi alinipa neno. Alinipa Waamuzi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5. Kwamba usiku wa kuamkia juzi nililala, nilikuwa nimeshatoka halmashauri na naenda kwa miguu narudi kwa miguu, sina nauli. Nasema mbona dunia hii inakuwa ya mahangaiko sana? Yaani mbona nachoka? Au sijui niache tu nifanye lolote. Lakini roho inaniambia kwa nini ushindwe? Basi kila nikienda wanavyonikatisha tamaa nikawa namwambia Mungu, naomba usimame mwenyewe maana mimi siwezi. Nilipolala nikaona amenionyesha Waamuzi. Amefika kwenye mstari wa 5 akapigilia mstari kwamba hapa ni mwisho. Nikasema lakini amenitajia Waamuzi, hakusema sura. Anyway, lakini mimi najua ni sura ya kwanza kwa sababu si hakusema sura. Kwa hiyo ninapofungua Waamuzi najua ni hapo hapo sura ya kwanza. Nikasoma sura ya kwanza hadi wa 5, nikapata nguvu, nikasema hey, kumbe Mungu ananiambia nipigane na hawa watu. Nipigane na hawa watu kwamba Joshua alianguka, alivyokufa watu wakaanza kumuuliza Mungu, wana wa Israeli wakamuuliza Mungu, sasa Joshua amekufa tutaongozwa na nani? Nikasema kwa hiyo Joshua amekuwa ni ofisi yangu eh. Kwa hiyo nitaiongozaje? Na hawa watu wa halmashauri nitawafanyaje? Nikasema Mungu anasema na mimi kwamba niende na ndugu yangu. Kama Yuda alivyokwenda na Simeoni ndugu yake, wakasaidiana katika hilo. Kweli nilitegemea ndugu yangu, dadangu ambaye ndo aliyekuwa chumvi katika kunisaidia hilo. Asingeweza kuambatana na mimi hata kwenda halmashauri kwa sababu yeye alikuwa ametoka Moshi kutokana na kakaangu vile nilivyosema alipata ajali tarehe 28. Akasema yani mimi sitaweza kwenda kwa sababu nahitaji kufanya michango kulingana na kakaangu alivyopata ajali. Kwa kweli ambulance ya kumtoa huku mpaka huku Tanga mpaka Moshi ilimgharimu yeye mwenyewe milioni na pointi. Alafu alivyoenda kulala tu kitanda cha KCMC zilikuwa zinasoma milioni kwa haraka sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu damu ilikuwa imevilia kwenye mbavu kwa wingi sana, kwa hiyo wakawa wanaitoa kila wakati wanaitoa. Kwa hiyo gharama ikawa inaenda kwa kasi. Wakaitoa wakaitoa, baadaye wakasema sasa hivi damu imeshasafishika, yanaonekana maji mchanganyiko na damu. Kwa hiyo akawa anaendelea vizuri, angalau hata kule ICU wakawa wamemtoa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Kwa hiyo dada alivyoenda akasema inabidi nihangaike sana michango kwa watu ili kusaidia hata zile dawa na nini. Mungu alisaidia kwa kiwango fulani, akarizika karudi huko. Alivyokuja sasa ile juzi kwa mkia jana akaniambia mdogo wangu, hebu twende. Hebu twende kwa sababu watu mimi siwaelewi. Kwa nini wakufungia hivyo haraka? Mbona umeshaniambia rafiki zako wamefungua ofisi na wakakaa hata miaka 2, kwa nini wewe? Nikamwambia dada, lakini naona kuna mkono wa mtu. Akasema hebu kwanza nikaongea nao na mimi. Kaenda kajieleza jinsi alivyoweza, lakini pia wakawa kama ni wagumu kumuelewa. Wakatoa sababu ambazo kiutaalamu zinafaa, lakini kwa upande mwingine kuna uonevu, kwa sababu kwa nini ilionekana ni mimi tu kwenye eneo zima. Basi akawaambia, alichowaambia akamwambia, jamani muogopeni Mungu. Jamani angalieni na mtu akiwa na uhitaji, kwa sababu hamwezi kuangamiza familia pia. Wakawa wameongea nao hivyo. Kiukweli wakawa kama yani kwanza yule dada alivyokuwa mkali. Katika wale wanne walionifuata kuna wanawake wawili na wanaume wawili. Huyo mwanamke mmoja anaonekana kama ana watoto wawili au watatu. Kumbe ni famasia. Ni mtu wa Songea, lakini yani ni mkali. Ni kwa kila nikijitetea anakuwa mkali. Kila nikijitetea anasema hapana hapana hapana.
Basi alivyomwona tu dadangu alikaa mpole kabisa, mpole. Hapo nishapewa uamuzi, nishaisoma, nishapiga, nishasema halmashauri mtakaa chini ya miguu yangu. Yaani alikuwa mpole mpole mpaka nikashangaa mbona leo yuko mpole hivi? Nikasema huyu ndo Simeoni mwenyewe kafika leo. Kawa mpole, kaanza kusema lakini kwanza ananiuliza swali eti, wewe unapenda hii kazi? Nikamwambia mimi naipenda sana, ndio maana nimefanya kazi miaka 18. Naipenda zaidi kweli. Haya basi inabidi hiyo ada yako uchangamke nayo, lakini pia inabidi ufanye haraka kwa nani? Kwa halmashauri upate kibali. Ananiambia basi huyo msimamizi wako ado mwambie aje hapa ili kushughulikia kwa habari ya kibali. Nikamwambia haina shida. Ndio kusema basi njooni kesho mtachukua funguo mtaenda kufungua. Ndio leo sasa tukaenda mimi na Baba Fredi. Kwenda kufika pale inasemekana tena mwenye ule funguo kasafiri kwenda kwenye kikao. Haya tunafanyaje? Kumbe anasema uko kwenye koti, alisahau kwenye koti lakini iliko nyumbani. Haya yule mwenyewe mwingine akasema basi ngoja nitafanya mawasiliano ufunguo upatikane kesho mtafungua. Lakini kama hujapatikana naweza nikamtuma boda kaleta. Kama hujapatikana basi nitaweza nikasema tu mvunje kufuli kwa sababu hiyo kufuli ni ndogo haina shida. Kwa hiyo tunategemea baadaye jioni atatoa hilo jibu. Amina. Kwa hiyo nimepewa kibali ambapo mimi nilikuwa sitegemei. Kwa jina la Yesu namshukuru Mungu aliye hai. Na washukuru pia nyinyi wachungaji wangu, madhabahu hii endelee kututunza na kutusaidia. Amina.
Lakini hiyo yote ni vita, lakini pia kwa sababu kuna watu wengine wamesimama. Na mimi nikamshuhudia pia, nikamwambia hata mke wako, nilimwambia jinsi ambavyo na mimi pia nilikuwa nimewapiga watu waliokuwa wanahangaika kutaka kunifungia, si ndio? Kwa hiyo kumbe kila kitu kiko kwenye mikono yetu, kwa sababu nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Tunachotakiwa ni ujasiri kumjua Mungu wetu. Amina. Na kujua kwamba vyote viko mikononi mwetu, vyote, na wale watu pia wanatakiwa wawe mikononi mwetu. Kwamba ninafanya, si ndio? Ninafanya, lakini wakati huo huku naendelea kutengeneza, huku naendelea kutengeneza. Lakini kwenye nchi yangu nawezaje kuwa uishi kama mkimbizi? Kwenye nchi yangu nawezaje kulala na njaa wakati hii kitu mimi na ujuzi nao na naweza kuuza na hivi vitu viko kwa ajili ya kufanya kazi. Lakini pia kuna watu wengine wenye uhitaji wanaohitaji hichi kitu ambacho natoa mimi, si ndio? Kwa hiyo hakuna mwenye haki hata mmoja kwa kifupi. Ila sio kama ndo tunaruhusu dhambi. Amen. Sio kama tunaruhusu dhambi. Sheria lazima ifuatwe na utaratibu lazima ufuate. Lakini wakati huo tunaendelea kushughulikia, wakati huo mtu ataweza kunitesa mimi nikae kama mkimbizi kwenye nchi yangu? Ni utaratibu tu uliowekwa ili kutoa uharibifu. Lakini mimi siharibu na siko kwenye lengo la kuharibu. Wakati huo niko nafanya hivi na mbele za Mungu najua kabisa kwamba natenda haki. Sitakiwi kuzuiliwa. Sitakiwi kulala na njaa. Sitakiwi kufanya watoto wangu wakae na njaa. Sitakiwi kukaa katika unyonge na aibu. Yaani niumbuke nikae kwenye aibu na dhiki, na elimu ninayo na Mungu amenisaidia amenivusha mpaka hapa. Tulivyosikia kwamba wewe unasema eti mimi sasa bora tu niache, ni nani tucheleane, kwani alikasirika kweli? Akasema huyu kwa nini hajiamini? Kama Mungu amekuvusha akakusogeza mpaka hii hatua, huyo Mungu amemsahau? Huyo Mungu hamwamini? Nenda kwenye njia yako iliyonyoka. Kile unachokiamini, kile unachokijua, kile ulichonacho. Usitangetange kushoto wala kulia. Kiamini naendelea kusimamia hicho. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba kama Mungu amefanya hivyo. Yaani tunashukuru. Amina. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma neno kutoka kitabu cha Waamuzi sura ya kwanza. Haleluya. Mstari wa kwanza hata ule mstari wa 7. Ikawa baada ya kufa kwake Yoshua, wana wa Israeli wakamuuliza Bwana wakisema, ni nani atakayekwea kwanza kwa ajili yetu juu ya Wakanaani ili kupigana nao? Bwana akasema, Yuda atakwea. Tazama, nimetia hiyo nchi mkononi mwake. Ndipo Yuda akamwambia Simeoni ndugu yake, kwea wewe pamoja nami katika kura yangu ili tupate kupigana na Wakanaani, kisha nami nitakwenda pamoja nawe katika kura yako. Basi Simeoni akaenda pamoja naye, Yuda akakwea naye Bwana akawatia Wakanaani na Waperizi mkononi mwao, na wakawapiga huko Bezeki watu 10,000. Wakampata huyo Adonai Bezeki huko Bezeki, wakapigana naye na wakawapiga Wakanaani na Waperizi. Lakini Adonai Bezeki akakimbia, nao wakamwandamia na kumshika, wakamkata vianda vyake vya gumba, vya mikono na vya miguu. Adonai Bezeki akasema, wafalme wa 70 waliokuwa wamekatwa vianda vyao vya gumba, vya mikono na vya miguu, waliokosa chakula chao chini ya meza yangu, kama nilivyofanya mimi, Mungu amenilipa vivyo. Wakamleta Yerusalemu, naye akafa huko. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kipekee na nazidi kumrudishia sifa, shukrani siku zote. Tunaona katika ibada ya leo tumekuwa tukimsifu Mungu. Ni kweli tuliongea na Konga pale kuhusu Adrian kwa ajili ya mambo haya, Na tukatiana moyo na kutoana ushauri na kuambia kwamba hiyo vita ni ndogo sana. Na akamwambia tuombe na kukutia eti nikachukua hata mifano kwamba hujawahi kuona simba akikimbiza digidigi au swala akaacha swala wewe akatafuta mwingine. Vita hii achana nayo, usiache kugeuka mara ukataka kufanya kazi nyingine. Kusudi lako unataka kufanya ni kitu fulani. Huyu kwa nini akuzuie? Yeye ni nani? Kwa hiyo ninawashukuru wote ambao wamekutia moyo, nawashukuru wote ambao wamefanikisha. Ninashukuru pia serikali ambayo imekuruhusu, na kwa sababu kikubwa hapa ni kufanya kila kitu kukamilisha katika uaminifu vinavyotakiwa. Hata kama itabidi kwenda kozi ya muda mfupi, miezi miwili mitatu, usiache kwenda ili usipate hati ya mashtaka. Lakini pia kipekee namshukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu kwamba amepata hiki, ambao hata jioni mchana akamwambia wewe muda huu unaenda sio. Nikawa na mimi ni kama kumwambia kwamba si kama itakuwa itawezekana, lakini Mungu alikwisha kufanya kwa sababu alikwisha kuruhusu. Na ni kweli kwamba hii unaona ni kidogo kwetu sisi, imetuchelewesha sana familia, imetuchelewesha sana Gombo katika mambo yetu mengi yamesimama kwa sababu ya hiki. Kwa sababu kule kwenye sheria atakiwepo huyu na mimi. Kwa hiyo kila akienda anagoma, hana hiki, mambo yake mengi sana. Hata hii kuendesha gari atakuwa aanze kuendesha, amezuiliwa kwa sababu ya hii. Usione yani sababu kila kitu ni nida. Kwa hiyo halikuwa hana kinachomruhusu kufanya kazi, lakini pia safari zetu za nje nyingi zimekwama. Nimekuwa tukipanga safari za kwenda ambazo si kwa ajili ya anasa, lakini kwa ajili ya kuimarisha kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu, zilikuwa zinakwama kwa sababu ya hii. Naona ndio pale Mungu alipofunua kuhusu kujitenga nao. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14 hadi 18, iko gharama kujitenga. Usipojitenga nao utaambatana nao, watakuchelewesha sana. Wako ambao kuambatana nao na kuna watu ambao watakuwa wasukumie huko nje. Mungu awakuondolea hao watu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya miujiza pacha, kitambulisho kimepatikana. Kwa hiyo siku nyingine mnaweza kuona gari inapita kule mkajua ni Alista, mtamkuta huyu anaendesha, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mwakani na maana pia tutamwona Aita nene anaendesha, kwa sababu unaye wa kwake mwakani, na unaweza kufanyika hata kabla mwakani, kwa sababu kuna vitu ambavyo tunaviweka sawa. Na yeye alimwambia mama, usipojifunza we gari nyingine haiji. Huyo hapo Aita unamwona hivyo. Na mwenzako akamwambia usipojifunza wewe gari nyingine haiji. Na kweli nilikuwa naambia ndani ya mwezi wa 6 tutaona kingine cha pekee. Kuna gari nyingine tena. Ili mimi nikitoka huko nitoka huko, kila mtu anafanya shughuli zake kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba, sio kwa ajili ya mashindano. Kwa hiyo gari nyingine inakuja, gari nyingine inakuja. Namshukuru pia Frank naye akawa anamtia moyo, anatuambia fanya hivi bwana, tuondoke tuwe sawa, kuna mambo yanakuja mbele yetu. Na nikamwambia kuna nyingine ya kwake kwa ajili ya kazi ya Bwana inakuja. Kwa hiyo tunakwenda sio kwa ajili ya anasa, sio kwa ajili ya mashindano. Magari ni kwa ajili ya kurahisisha kufanya kazi zetu ambazo zilizoko mbele yetu. Kuna kazi kubwa. Ninawashukuru sana ambao mpo leo. Tunajua tuko wawili watatu, lakini ninawaomba sana mkesha wa Ijumaa hii utakaofanyika kule Dar es Salaam msikose. Fanya vyote inavyowezekana tuondoke hapa kesho, hatutakesha, tutapumzika, lakini kule Dar es Salaam ninaomba tuwepo. Tunatarajia kuwa na wageni na tunajisikia aibu kuona wageni wanajaza kanisa wakati sisi tupo. Kwa hiyo wa Dar es Salaam na wa Pwani tutakutana Dar es Salaam. Ni mkesha wa kwanza, lakini pia kuna mkesha mwingine unakuja, kuna matamasha mengine yanakuja, kuna matukio mengine makubwa yanakuja. Kwa hiyo ndio nilikuwa naongea hapa na mtumishi Frank anasema tayari barua zipo za kupeleka kule kwa waalikwa. Lakini ninawaomba sana wekeni ratiba zenu vizuri. Usiniambie kwamba utashindwa kuja. Wewe fanya utakavyoweza kuja kule, utakuja na utarudi. Kutakuwa na chai, kutakuwa na vitafuno, kutakuwa na nini, ili tukae kwa pamoja kwa kumuomba Mungu na kumshukuru kwa mambo aliyotufanyia. Kuna dalili za kumiliki kule, kuna dalili za kumiliki huku. Na kikubwa kile kinachochelewesha ni hiki kwa kweli. Yaani namshukuru yeye Mungu kwamba amefanya. Sante kwa Yesu amefanya. Kwa hiyo tutakwenda, tunaenda kwenye hatua nyingine. Ili jengo litaisha, litahamia, tuna viti kama 50 au 100 vitakuwa viingie humu ndani baada ya kukamilisha kila kitu. Na Dar es Salaam pia kuna hiyo. Kuna mikutano inakuja Dar es Salaam, kuna mikutano inakuja huku. Kuna kukamilisha hata hadhi ile ya usajili wa kanisa, kila kitu kinaenda kukaa sawa, kwa sababu kile kinachelewesha pia kimojawapo ilikuwa ni hiki. Kwa hiyo sasa kimeshatoka. Mimi cha kwangu kipo na wengine kipo, wale watatu tutakuwa watu watatu tuwe navyo. Mtumishi Aroni anacho, mimi ninacho, mama ndio alikuwa inatusumbua hapa. Kwa hiyo ninaamini sasa Yesu ameenda kufanya, lakini baada ya kuomba na kujitenga nao. Kwa hiyo kuna zile baraka za Bwana zinakuja, kuna mambo mengi makubwa mazuri yanakuja. Nimekumbusha, naomba Ijumaa tafadhali msikose. Wekeni ratiba zenu vizuri. Ijumaa tutakwenda kwenye mkesha Dar es Salaam.
Hakikisha unakwenda, kama una jirani yako na rafiki yako, mwambie twende pamoja. Tutakwenda, tutafika kule, naomba hali iwe nzuri. Tutakesha pamoja Ijumaa kuanzia saa 5, saa 3, saa 5, saa 6. Kuna kipindi tunamaliza saa 5 kila Jumatano, Ijumaa, lakini ikishafika saa 5 tutaanza. Watu wanatoka huko nani? Tena walikuwa watu wa imani nyingine wanatoka huko Galagaza, Mwenda Pole. Wanasema watakuja kukesha. Watu wa imani nyingine ambao wameshakubali Yesu ni kila kitu. Tumekwenda juzi kule Kivule, kuna watu wamesema nao wanataka kuja, si Jumapili watakuja ibada gani, wanataka kuja. Mungu amewaponya mambo makubwa. Kutoka kwenye hela za kawaida wanashika madola, wanamshangaa Mungu. Kutoka kwenye kufa kwa mapafu Yesu ameyaponya yote. Unataka nini Mungu afanye? Lile fagio lilipita pale kwa lina kazi yake. Na nafikiri niliwaambia watu walikuwa wanalia kanisa limekufa, limeisha. Lazima upite mahali Mungu anakupitisha ili ufanye, ukomae. Kuna mambo mazuri ambayo yanakuja. Ninawapongeza nyinyi ambao bado mpo, msijione ni wachache, lakini neema ya Mungu ipo. Mmesikia hapa mama anazungumzia kuhusu unyakuo. Kuna watu watakwenda, kuna watu watabaki kwa sababu ya kutokutii. Endelea kutii. Nimwambie tu Emanuela, mimi katika maisha yangu kitu kinaitwa kukata tamaa kimeandikwa marufuku. Kukata tamaa. Mahali ambapo kuna jambo gumu, mimi ndio nafurahia. Nasema hapa mimi napita. Hata kama unaona natoka machozi, nasema napita hapa. Kwa sababu huwezi kuwa shujaa bila kupambana. Hauwezi kuwa shujaa bila kupambana. Nilimwambia mume wako, nikamwambia wewe, hiki kipindi ndio kizuri. Hichi kipindi ndio kizuri. Kuniambia kwamba mmejipanga mawili matatu, nenda hapo nani Kariakoo. Maduka ya simu yamejipanga mtaa mzima. Maduka ya nani yamejipanga, dawa yamejipanga sehemu mtaa mzima. Hiyo kwa kuambia kuna umbali, hizo ni hadithi.